Wito umetolewa kwa wakazi kaunti ya Isiolo kutoeneza taarifa za kupotosha au hata propaganda kuhusiana na utendakazi na utoaji huduma wa hospitali kuu jimboni. Ni wito ambao ameutoa Waziri wa Afya Luqman Ahmed anayesema Gavana Abdi Guyo amehakikisha kila kitu kinahitajika kipo.
Na tunaomba wale ambao wanatoa misinformation, especially through the social media. You know, this thing has an impact on people's life. When you say that this facility does not have oxygen, kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji hiyo oxygen, alipata hiyo information na hajakuja hiyo hospitali. Akiaga, ule mtu ambaye anaeneza hizi propaganda kwa social media ama wale ambao wanaeneza propaganda kwa social media, there are things that should not be done. So our residents, we assure them of proper services in this hospital. The commitment of the governor, the commitment of this government ni kuhakikisha kwamba we are always improving na wananchi wetu watapata the best services ambayo wanastahiki katika hii hospitali yetu ya Isiolo. Asanteni. Hakikisho ni kwamba gavana wetu His Excellency Abdi Ibrahim ametilia kipaumbele huduma ya afya katika hii kaunti yetu ya Isiolo, na a lot of investment imefanyika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Isiolo wanaweza kupata services ambayo wanaridhika nayo. Na sisi kama wafanyakazi yake, wafanyakazi wa county, hakikisho yetu ni ya kwamba the goal ambayo the governor ako nayo ya kuhakikisha facilities imepatiana improved services, our facilities are functioning, wananchi wa Isiolo wanapata huduma bora katika hospitali zetu. Sisi tunawahakikishia kwamba tutaweza kutimiza. Tuko na very competent team ambayo inasimamia hiyo hospitali, na tunawasihi wagonjwa wetu, citizens wetu wa Isiolo waweze kukuja kwa hii facility ambayo itawapatia the services ambayo wana require.
Alisema haya wakati wa kupokea madawa na vifaa tofauti vya hospitali sawa na kuflag off magari na kusafirisha vifaa sawia na hivyo maeneo ya mashinani.
So leo hapa tumepata consignment ya madawa ambayo itatusukuma for the next 3 months. Hakikisho yetu kwa wananchi wa Isiolo ni kwamba haya madawa yataweza kutumika katika hizi hospitali zetu. We have enough personnel, the management is on top of things kuhakikisha kwamba haya madawa hayaendi pahali popote, yanasaidia wananchi wetu wa Isiolo, na wakikuja katika hizi facility and other facilities across the county wanaweza kupata huduma ambayo waliweza kuahidiwa na His Excellency the Governor ya kwamba ataweza kuimarisha. Hakikisho yetu ni kwamba sisi kama serikali tukiongozwa na His Excellency the Governor Abdi Ibrahim, kwa wananchi wetu wa Isiolo tutajaribu kuwapatia the best service that we can katika hizi hospitali zetu zote, na tuko na enough personnel, both the management level as well as the technical team ambayo wataweza kuhudumia wananchi wetu wa Isiolo na kuhakikisha kwamba mgonjwa yoyote ambaye anakuja katika hii facility yetu anapata huduma ile ambayo ana deserve. Na hakikisho ya pili ambayo nataka kuwapatia wananchi wetu wa Isiolo ya kwamba the hospital is working and this hospital must work. And going into the future, I think we have other plans ambayo the governor is more than willing to really support na kufinance ya kuhakikisha kwamba hii hospitali inakuwa a model for the whole region. So wananchi wetu tunawahakikishia mkuje mtafute services katika hii hospitali yetu. Wakati mtakuja kwa wingi, hata hospitali inaweza kufaidika kwa sababu mambo ya SHA reimbursement itasaidia hiyo hospitali. So we urge all of you to come to this hospital. The services are exceptional. Personnel ambao tuko nayo ni personnel ambayo wamejituma na wataweza kuwahudumia kwa njia ambayo ni nzuri. So tunahakikishia wananchi wetu wa Isiolo, this hospital is working and this hospital will continue to work, na kuhakikisha ya kwamba manifesto ya governor ambaye aliahidi wananchi wa Isiolo ya kwamba huduma ya afya ambayo watapata itakuwa ni huduma ya afya ambayo ni nzuri, na sisi kazi yetu ni kutimiza, tukikuwa na timu yangu, na tunawapatia wananchi wa Isiolo, tunawakaribisha mkuje katika hiyo hospitali. Hospitali ni yenu na itawahudumia. Asanteni.
Aliandamana na afisa mkuu wa afya Abdikadir Mohamud na Asha Abdirahman Guyo ambaye ni mwanachama wa bodi simamizi wa hospitali ya rufaa.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dr. Mahmud, Chief Officer, Isiolo County, and Leo hii tuko na furaha sana kupata madawa kutoka KEMSA, dawa ambazo zitafikia health centers na sub county hospitals ya Isiolo yote, na hizi madawa ni madawa ya kutosha, ni madawa ambaye ikifika itatumika kwa kila department. Ukiwa na shida ya figo, madawa ya kusaidia hiyo figo wakati wa kufanya dialysis zote ziko ndani. Ukienda upande ya lab, madawa ya kufanya reagents ya kufanya vipimo ya madamu yote iko ndani. Ukienda upande ya theater, vitu vya kufanyia operations na madawa ya kupeana wakati wa operations zote ziko ndani. Wale wataadmitiwa kwa wards hawataambiwa waende wanunue madawa, madawa zote tuko nazo. Na wale watakuwa wanakuja kuchukua madawa kama outpatient, pia madawa zao zote zimefika. Na hii ni dawa ya kutupeleka for 3 months, mwezi 3 hii madawa itatosha Isiolo County na sehemu zote ambaye ya dispensaries na health centers ambayo tuko nayo hapa hivi. Na leo hii pia tume flag off madawa za kwenda upande ya Garbatula, Merti, Oldonyiro, sub county hospitals na dispensaries ya county ya Isiolo yote. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana kwa gavana wetu kwa kujali maslahi ya wagonjwa, ndio tukanunua hizi madawa. Kwa hivyo mimi ni kusema tu karibuni sana Isiolo Hospital na hospitali zetu zote za serikali, madawa ziko na ni tele. Asanteni sana. Asante sana. Hapa hivi nyuma yangu tuko na kifaa ambayo inaitwa manifold. Hii kifaa inasaidia kuweka oxygen wakati ile oxygen plant inapumzishwa. Hii oxygen ambayo iko hapa nyuma yangu inasupplywa kwa wards. Imewekwa kwa system ya kwamba unaweka cylinders, alafu kutoka cylinders ina supply all the departments. Na manifold kama hii tumeweka katika sehemu nyingine pia facilities within the Isiolo Hospital, I mean within Isiolo County. Tumeweka hapo Rapu, tumeweka sehemu ya Oldonyiro, tumeweka Gafarsa, Garbatula na Merti. Na ile center zingine ambayo hatujaweka pia, kama county government tuko na mpango za kuweka, kwa sababu oxygen ni uhai, na tutahakikisha kwamba wagonjwa wetu ambayo wako na shida ya kifua ama wale wanapelekwa theater ama wale wanahitaji oxygen wanapata oxygen ambaye ni pure oxygen ambaye itawasaidia kupata nguvu na wapone haraka. Asante sana.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Asha Abdirahman Guyo. Mimi ni board member wa hii hospitali. Nilikuwa nataka kuambia wamama wenzangu, kwa sababu vitu za health sana sana inasumbua mama na watoto. Na waomba wamama wenzangu, kateni SHA. Ukikuwa kwa hiyo SHA, ukija hospitali unapata kila kitu huduma. Msije mkaongeongea vitu vingine huko nje, na SHA inaweza kuwasaidia na inakatwa na bei mzuri. Naomba wamama wenzangu, kateni SHA. Wana wananchi kwa jumla.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.